Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika Kinaganaga. Kama tulivyokuahidi hapo awali, tutakuwa tunazungumza na mabwana wawili ambao wanashikilia nafasi katika vyama mbalimbali vya kisiasa. Tunaye katibu wa mawasiliano katika Azimio anajulikana kama Dennis Onsarigo, na vilevile kabisa mkurugenzi wa masuala ya kisiasa katika chama cha ANC ambaye anajulikana kama Omulo Junior.
Na bila shaka karibuni sana studioni, na pia tuna fursa wewe mtazamaji kuweza kuchangia, na leo lengo letu la kualika hapa studioni ni kuweza kuangalia michango mlionao, kwa sababu tunaambiwa kwamba uongozi wote unaopata vijana huwa ni uongozi ambao umeweza kufaulu. Dennis Onsarigo, upo ndani ya mwamvuli wa Azimio la Umoja wa Kenya kama katibu wa mawasiliano. Mtu ataka kujua kwanza kabisa majukumu yako pale wa ni yepi, kwa sababu kusema tu katibu hatujui kwamba nini ambacho kinafanyika.
Unajua kuna vyama vingi sana katika muungano wa Azimio One Kenya Party na vyama zaidi ya 24. So kazi yangu hasa ni kazi ya mkono tu kuhakikisha kwamba tunawaambia Wakenya yale ambayo tunapanga kama presidential campaign ya Mheshimiwa Raila Odinga, yale ambayo tunapanga kama coalition pia party mahali popote, na pia kuhakikisha kwamba tunajibu maswali kadhaa ambayo wafuasi wetu wanaweza kuwa wakiuliza. Na wakati huo huo pia ni kuwaelezea Wakenya tu mahali ambapo tunaelekea kama muungano wa Azimio la Umoja. Hiyo ndio kazi
Ndio majukumu. Ndugu yangu Omulo Junior, na wewe pia vile vile mkurugenzi masuala ya kisiasa katika tiketi ya ANC, najua sasa kwamba upo ndani ya mwamvuli wa Kenya Kwanza. Majukumu yako ni yapi ndani ya ANC na katika mwamvuli wa Kenya Kwanza ni kipi ambacho unakifanya kama?
Asante sana ndugu yangu kwa kunialika hapa siku ya leo. Mimi jukumu langu kubwa sana ni kuadvise chama kwa masuala ya kisiasa na mwelekeo siasa inachukua. Na pia kwa muungano ya Kenya Kwanza, jukumu langu pia ni kushirikiana na wale ambao pia wanaongea masuala ya kisiasa na kuangalia mwelekeo ya vile siasa inaendelea na hizi vitu wanaleta kama opinion poll, kama ni ukweli ama ni uongo. Sisi ndio tuna advise wale ni nini inaendelea na wananchi wanasema nini, na pia ni matarajio gani pia wananchi wako nayo kwa kisiasa.
Na pengine kabla Sani azungumze, kuna kitu umesema cha maana, umesema kwamba wewe ndio unashauri ANC na mwelekeo wa kisiasa.
Yes.
Kwa hiyo yale maamuzi ambayo tuliyaona ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kujiunga na Kenya Kwanza yalikuwa ni baada ya na wewe kuchangia katika ushauri wa mwelekeo wa kisiasa.
Sisi tuliangalia pande zote na historia yetu. Unakumbuka wakati tulikuwa NASA, tulikuwa na ile mpango ya kwenda Canaan, lakini hapo katikati tukapata mamba na tukaambia Mheshimiwa Musalia kwamba hatutaki kurudi huko kwa sababu unajua kama mamba bado iko, sisi tunataka kuenda ile hii mwelekeo ingine. Kwa hivyo sisi tulikuja na kitu inaitwa earthquake ama ile iliweza Mtetemeko
Mtetemeko wa ardhi.
ambao umeshaisha sasa, umeisha.
kwa hivyo
Hauko tena.
Tulienda tukaweka kongamano la wajumbe wote pamoja, alafu sisi tukaona kwamba kwa sababu ukiangalia ile sera ya Mheshimiwa William Ruto na Musalia Mudavadi walikuwa wanaongea mambo ya uchumi. Sisi tulikuwa tunaongea mambo ya uchumi, pesa mfukoni. William Ruto alikuwa anaongea mambo ya bottom up. Kwa hivyo sisi tuliona kwamba kwa sababu lengo letu kubwa ni wananchi wa chini, ni vyema tukiungana kwa sababu sauti yetu ni ile ya uchumi, ndio tuongee hiyo.
Na la kushangaza ni kwamba unajua kisiasa huwezi mwachia jamaa aseme hivyo bila kumuuliza maswali. Hawa jamaa walianza na kitu inaitwa bottoms up. Kwanza walianza na wilbaro. Tukauliza unataka Wakenya wangapi wabebe wilbaro? Wakawachana na wilbaro. Wakaanza mambo ya bottoms up. Jamaa anasimama kwa jukwaa anasema tunapanga kuwapatia Wakenya shilingi bilioni 100. Hakuambii hiyo pesa inaenda wapi. Hakuambii hiyo pesa itatumika namna gani. Inanikumbusha wakati nilikuwa mchanga, kuna barabara inatoka Kisii inaenda Nyamira inaitwa Kisii Chemosit Road. Wakati Rais Moi alipokuwa anakuja anazuru Nyamira, anasema nimepatia DC shilingi milioni 20 ya kujenga barabara. Nilifika zaidi ya miaka 25 bila kuona hiyo barabara ikijengwa. Huo ndio utapeli ambao Kenya Kwanza wanajaribu kufanya. Wanasema watatupatia pesa 100 billion, hawasemi itafanya nini. Hawa jamaa hawa hawa.
Na labda wapo kwa sababu wako na yeye pia ni mkurugenzi wa masuala haya ya kisiasa, labda ameangazia pia na akazungumza na wakurugenzi wenzake kama wapo katika
Hawa jamaa hawa hawa tu.
Maanake anasema wanashirikiana pale Kenya Kwanza.
kama wapo wakurugenzi wengine labda wa masuala ya kiuchumi, fedha hizi kama anavyokuuliza huenda zikatoka wapi?
Unajua ndugu yangu, hiyo ndio sababu niko hapa, kwa sababu nataka pia nimjulishe kwamba sisi tumeweza kukutana na wananchi kwa ile kitu tunaita economic forums. Tunasikiza wananchi wanataka nini na wanasema nini, na tumeweza kusikia kwamba wanataka kuform SACCOs, wakuwe kwa vikundi tofauti tofauti, na zile shida ambazo wako nazo ni ile ya kuanzisha biashara na kujenga ile biashara tayari wako nayo, kwa sababu ukiangalia hii sera ya Jubilee tayari walikuwa na kitu inaitwa Youth Fund, Women Fund na hizo kadhalika, lakini kuna ile inaitwa bureaucracy, watu hawajaweza kupata ile pesa na pia interest iko juu. Kwa hivyo Ruto amesema kwamba hii 100 billion itaenda kwa wale watu wa chini ili inue biashara zao inuliwe ikuje juu. Lakini pia ukiangalia tofauti yetu nao ni kwamba sisi tumeongea na wananchi huko chini, lakini hao, kwa sababu hata mimi ningeweza kuulizwa mambo ya 6,000 ningesema afadhali wangenipea 10,000. Kwa hivyo hata pia tunawauliza hii 6,000 itatoka wapi? Pesa iko wapi? Hiyo budget
Na labda hujajibu, bado hujatueleza utafadhilika vipi?
Hasani na Rashid hawana mpango, atakupeleka, atakuzungusha tu, hawana mpango. Hasani, sikiza na rafiki yangu Rashid. Mwaka wa 2010 Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa mstari wa mbele wa kusema kwamba tubadilishe katiba. Unaelewa? Ili tupate 15% iende katika county level. Hapa hapa Hasani, niko na uhakika ya kwamba uko na family member mahali ambaye ameajiriwa kwa county government. Hata wewe, I am very sure. Lakini kama hawa jamaa wangefaulu kusimamisha hiyo katiba, hatungekuwa na 47 counties. Unaelewa? Kwa hizo 47 counties, kwa sababu mimi nimeshafanya kazi huko, kila county iko na zaidi ya ministries kama 10. Unaelewa? Kuna ministry ya vijana, kuna ministry ya kina mama, kuna ministry ya agriculture, kuna ministry ya kila kitu ya kuhakikisha kwamba tutoe ugatuzi hapa juu tuupeleke huko chini. Na sasa tumesema hata kwa manifesto yetu tumesema tunangoja yao. Tumesema tutoe 15% tupeleke 35%. If we do that, then hii mambo ya kusema ya kukaa kuanza kufikiria 100 billion, haya tuseme kwa mfano Nyamira County inapata 10 billion, kwa hiyo 100 billion unapatia nani? There are no structures. Hawana mpango. But hii pesa ikienda kwa county government level, kwa county government level kuna structures. That is a semi-autonomous government at the county level ambayo itahakikisha kwamba hiyo pesa ikiingia, kwa mfano, na vile tunaongea sasa hivi kuna sheria ambayo inasema 30% ya contracts za county zipatiwe vijana na walemavu, 30%. Na inasema wakati huo baada ya siku 30 serikali ya county ama serikali kuu inafaa iwalipe pesa wanakandarasi. Hawa hawana mpango kama huo. Hawana. Muulize, rudie swali yako tena.
Unajua sisi
Hawana.
Labda jinsi alivyosema na akauliza ile swali, labda pia kwa upande wako utueleze tu 6,000 hizi zitagharamika vipi?
hatujaongea itatokea.
Haya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenyewe amesema serikali yake inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 kila siku. Hesabu ya haraka haraka, sijui itakuwa pesa ngapi kwa mwaka mzima. Mkaguzi mkuu wa vitabu, Auditor General, ambaye amesema serikali imekuwa ikipoteza zaidi ya shilingi bilioni 520 kila mwaka. Hii 6,000 tunahitaji bilioni 144 na kitu. Unaelewa? Kama tutaziba mianya ya ufisadi kwanza, sawa, tutahakikisha kwamba tumepatia hawa akina mama hizi familia milioni 2 ambazo zina translate at the end of the day to 8 million families. Unaelewa? Nuclear families 2 million, wale ambao wanahitaji. Hasani na Rashid na rafiki yangu Omulo hapo wanajua kuna familia sasa hivi ambao wanaona TV, wanatazama runinga kwa sasa, ambao walipika chai ya asubuhi ya rangi Unaelewa? Kuna familia ambao watapika ugali leo usiku, wajiulize watakula ugali na maji ama na chumvi. Hii Kenya tu ambayo tunaishi. So tunasema kama kuna familia milioni 2 ambao hawana mbele wala nyuma, kwa nini tusiwapatie 6,000? We can do it.
Kwa hiyo itatoka kutoka kwa fedha ambazo huenda zinapotea.
144 billion zinapotea. Na pia kuna a lot of wastage kwa serikali, ubadilifu wa fedha mwingi sana kwa hii serikali na serikali ambazo zimepita. Kama utaziba mwanya, pia ukate budget zingine ambazo kwa serikali, kama mambo ya kutravel. Kwa nini kwa mfano waziri apande ndege na wafanyikazi kama 15 kwa mfano, na anaenda conference mahali? Kwa nini county government ipeleke watu wake study huko Dubai badala wafanye hapa Nairobi ama Kisii mahali wanatoka?
Wanasema benchmarking, wanaosikiza watakupiga mawe.
Hiyo pesa yote, yes, benchmarking ndio hiyo. Wananisikiza.
Lakini
So those are, hizo ndio vitu ambavyo hivyo, ngoja ndugu yangu, Kenya Kwanza, ngoja.
kuna kitu nataka kurekebisha.
Hizo ndio vitu ambavyo serikali ya Raila Odinga inasema lazima itapunguza kwa siku 100 through executive order.
Naam.
Unajua ndugu yangu, kuna tofauti ya kupatia counties 35% ya revenue allocation, na pia kuna tofauti na watu wa chini wanafanya biashara. Hiyo ni tofauti. Unajua ile ni county government iko na mpango yao, watapanga mikakati vile watatumia hizi pesa. Lakini pia kuna wale ambao walalahoi, wale pia wanafanya biashara ya chini, wanahitaji mikakati ile itawasaidia kufungua na kuendeleza na biashara zao. Kwa hivyo kuna hiyo tofauti. Sisi tunaunga mkono na tuna support hii because bado wanaongea mambo ya 15%. Sisi wenyewe ndio tulisema tunaongeza 35% na pia tunaongeza hiyo 100 billion, lakini asikuwe na wasiwasi kwa sababu tutaweka institutions na njia ya hii pesa kufikia wananchi.
Hakuna
Ya pili, ndugu yangu ameongea mambo ya 6,000 walalahoi. Unajua shida ya Wakenya kwa sababu bado hajaingia serikali, bado wanatarajia. Kwa hivyo sasa asiongee kwa niaba ya serikali. Unajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na uwezo wa kufunga wale ambao wamejulikana kama wanaiba pesa ama wafisadi. Na pia ukiangalia taasisi mbalimbali kama EACC, hawana uwezo ama hawana meno ya kuuma. Yaani wanaongea, wanaleta ripoti, wanaambia IEBC hizi ripoti hakuna vile inaweza kuwa implementiwa. Lakini pia ukiangalia sisi kwa upande yetu tunasema kwamba tutapatia judiciary na EACC independence, yani wakuwe na independence na wapewe fedha ya kufanya hii shughuli zote, ili wale ambao wanaiba pesa ya serikali ya umma washikwe na wanawekwa ndani. Hiyo ndio tofauti yetu, kwa sababu unajua huwezi ongea mambo ya ufisadi na huna uwezo ama nia ya kufunga hao watu.
Sasa hivi Rashid, kwa mfano kabla uulize swali zingine. Sasa hivi kuna wasiwasi sana Kenya Kwanza na mambo ya EACC. Zaidi ya asilimia 60 ya wale ambao wanagombea viti chini ya Kenya Kwanza wako na mambo ya ufisadi kotini. Wote wamekusanyika kwa kona yote moja, wote wataje, uanzie Rigathi, ukuje nani, ukuje akina Chesa, wote wote wote, hata sijui vile watagombea viti.
Hiyo ni propaganda.
Na wewe ni mwanahabari, nyinyi wawili ni wanahabari. Runinga ya Citizen kila siku mimi naitazama. Kwa mfano, hakuna siku nimewahi hawa jamaa wakisema vile watapigana na ufisadi. They can't talk about it. Hawajui watasema aje mambo ya ufisadi. Hawajawahi sema. The best they can do ni kusema we are politicizing institutions that are supposed to be fighting corruption. That is the best they can do.
Vita dhidi ya ufisadi vitapiganwa vipi chini ya, kama mtu ambaye labda uko katika siasa za Kenya Kwanza na mnaangazia swala lile na mnatoa maamuzi na labda mnawaandikia wale ambao wako mbele swala zima la manifesto na jinsi ambavyo mtatafuta suluhisho kwa matatizo tofauti tofauti ambazo zinakabili taifa hili.
Hawana mpango ya kupigana. Yes.
Ameuliza swala la ufisadi litakabiliwa vipi?
Unajua sisi wenyewe tumesema kwamba tuko tayari na tumesema sio kesho. Unajua Azimio wamekuwa wakitutisha kwamba sisi tuko na watu ambao wametajwa hapa na pale, lakini sisi tuko tayari na tumesema kwamba tuko tayari kupelekwa kotini wale ambao wametajwa, lakini hao hawajachukua jukumu yote kuchukua ama kufunga hao watu. Kwa hivyo sisi tunachukua hii ni propaganda ya kisiasa, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kisiasa. Ya pili, ndugu yangu, mimi nimesema kwamba ile shida kubwa ya kupigana na ufisadi ni ile kwamba kuna interference ya executive.
Unajua, ukipatia DCI uwezo na fedha ya na independence ku fight corruption itakuwa rahisi sana, kwa sababu haitakuwa na hiyo independence ya institutions lazima iwekwe wazi na iandikishwe vizuri kwa katiba, na hata mswada ipelekwe bungeni ili kama ni EACC ikuwe na meno ya kuuma. Unajua huwezi sema mambo ya ufisadi na bado file ikiletwa pale, kuna wale ambao wako na influence wanaweka hii file kando, wanasema kwa sababu wako na nguvu. Hiyo ndio shida ambayo iko hapa Kenya. Kwa hivyo sisi kama Kenya Kwanza hatutaki kuongea tu mambo ya ufisadi. Sisi tunataka tupatie EACC uwezo na meno ya kuuma, na pia tunataka judiciary ikuwe independence, ipewe fedha, hela ya kutosha, ili wakati wale wanapelekwa kotini waweze kuwa na muda fupi sana ya kufunga hao watu.
Naam, tuje katika swali moja, labda pengine mwanzo nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnafahamu yanayozunguka. Bila shaka nafikiri kwamba endapo mgombea wa urais wa Kenya Kwanza atakuwa rais wa tano, watu watakuwa na matarajio mengi kutoka upande wa Kenya Kwanza, na endapo pia vile vile mgombea wa urais wa Azimio la Umoja wa Kenya atakuwa rais wa tano, kutakuwa pia vile vile na matumaini kutoka kwa Wakenya ambao wanawatizama nyinyi kama vijana ambao wanaimani kwamba mnawakilisha kile kilio cha vijana. Labda kwa dakika moja kabla tuna mapumzikoni, kwa haraka haraka, nyinyi mnapata nafasi ya kuwashauri hawa viongozi wenu, kwa sababu licha kwamba wewe ni katibu wa mawasiliano, lakini mko pale ndani ya jiko ambao kunapikwa kila kitu, ili wananchi wawasikie. Mnashauri, unaambia mzee hapa hivi na hivi, ama nyinyi huwa hamfiki kule kwa kutoa mwelekeo wenu kwa masuala ya ufisadi, masuala ya kubuni ajira na masuala kama hayo? Swali kwa nyote wawili.
Kama wewe ni katibu wa mawasiliano na wewe pia ni mwanasiasa, utapata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Odinga wakati mmoja na mwingine, na lile ambalo tumepata kumshauri sisi, especially wale ambao wanamfanyia kazi kwa sasa, na 90% ya wale ambao wanamfanyia kazi kwa sasa kwa kampeni yake ni vijana chini ya umri wa miaka 25. 60%. Hao wengine mambo ya think tank, na wengine ni 40%. Na kwa sababu ya hiyo tumepata nafasi sana ya kumwelezea yale ambayo tunataka afanyie vijana hasa. Na kwa mfano ni mambo ya IT, kwa mfano internet connectivity, mambo ya kuhakikisha kwamba kwa mfano bei ya bundles imerudi chini, mambo ya kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaenda shule kwa sasa wanakuwa exposed na mambo ya IT kwa mfano, iko kwa manifesto yetu kwa sasa. Na pia wakati huo huo tumesema kwa sababu asilimia kubwa sana ya population yetu ni vijana, yeye mwenyewe amesema atapatia vijana mikopo na atawapatia nafasi, anawapatia muda wa kulipa riba, kama nafikiria ni interest kwa Kiswahili, na itakuwa miaka 7. Si utani, ni kweli. Na tulimuuliza mheshimiwa, hii itawezekana? Akasema itawezekana. Kwa nini kwa mfano serikali iseme 30% ya contracts za tenders kwa county ama national government ziendee vijana na hawana startup capital? Tulimuuliza, akasema basi kama ni hivyo tuhakikishe kwamba tumeiweka kwa katiba ili vijana wapatiwe startup capital, wapatiwe cash. Unaelewa? Hawa wanasema mambo ya sako, sisi tunasema startup capital. Kazi mtaani pia itarudi, ambayo iko kwa sasa lakini haifanyi kazi vizuri, itarudi. Ili wale ambao wamesoma na wao wananisikiza kwa sasa, kuna vijana wengi sana wako na degrees, lakini hile ambayo tunawaambia kwa sasa, sahau mambo ya degree. Unaelewa? Acha tuwapatie wheelbarrow, haiwezekani. Sisi tunasema kama umeenda shule ukahitimu ukapata shahada, tutakupatia startup capital, ufanye ile unafaa kufanya. Pia kuna lile lingine kwa kumalizia tu, creative industry. Creative industry, nilikuwa natazama hapa tamasha za Kalasha kwa mfano. Creative industry imeumia kwa sababu wale ambao wamekuwa kwa serikali hawajaiona haja ya kuhakikisha kwamba wakuze talanta. Kwa mfano shule, kuza talanta. Kama mtoto wangu anapenda kucheza mpira kwa mfano, atasoma namna gani na pia kuze talanta yake ya kucheza mpira. Kama mambo kama hayo na mengine mengi.
Naam, Omulo, tuje kwako. Nafikiri kwamba tunaisubiri kwa kumalizia dakika moja tuna mapumziko. Tunasubiri manifesto yenu mwisho wa mwezi ili tuone yale umeweza kuiangazia. Lakini kabla siku ya manifesto, ni yapi wewe kama kijana ambaye uko ndani ya mwamvuli wa Kenya Kwanza ambao unasema kwamba Rashid, Haya ndio baadhi ya masuala sisi kama vijana na wenzangu wa vyama vingine tumekuwa tukimshauri kiongozi ama anayewania urais kupitia tiketi ya Kenya Kwanza ambaye ni naibu rais William Samoei Ruto ili afanyie kazi. Masuala kama gani vijana wakikutizama?
Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu amenipatia nafasi na fursa kuweza kuketi kwa meza ama uongozi wa chama. Na ukiangalia chama chetu cha Amani National Congress ndio kuna vijana wengi sana kwa ile kitu inaitwa National Executive Board. Hata katibu mkuu wa chama ni kijana ambaye ako chini ya miaka 35. Na tumeweza kupata fursa kwa sababu niko na direct contact na party leader. Na kwa mpango zetu mimi nimeweza kushauri kwamba kuna mambo kadhaa sisi tunahitaji kama vijana. Ya kwanza tunahitaji ministry ama wizara ya vijana ambayo inaongozwa na mtu ambaye ako chini ya miaka 35, kwa sababu kuna changamoto mingi sana ama vitu mingi sana vijana wanahitaji. Na ya pili pia tumeweza kusema kwamba kwa ile bajeti ya Youth Fund ambayo ni 16 billion tumeweza kuongezwa, tumeweza kushauri kwamba iongezwe ifike 16.8 billion ili vijana wapate nafasi, alafu waondoe zile bureaucracy ya kupata hiyo pesa, alafu interest iende chini. Pia tumeweza kushauri kwamba wakati tuna andikisha ama kuregister companies, kuna vitu kadhaa, kwa sababu vijana hawezi kupata tenders kwa sababu kuna hizo bureaucracy, hawezi pewa nafasi. So tumeweza kuondoa hiyo muda ya kuregister companies, na pia tumekuja na kitu inaitwa corporate mentorship policy ambayo tunataka wale ambao wako na kampuni kubwa kubwa waweze kushikilia wale vijana wa chini, ili hiyo kampuni yao wakipewa tenders hizi ndogo ndogo wanaweza build capital ili wajijenge. Alafu ya mwisho pia tumeweza kuongea mambo ya HELB, kwa sababu kuna pesa mingi sana ambayo vijana hawezi pata nafasi ya kusoma, alafu hata wakisoma bado wanadaiwa hata kabla wapate kazi. So mambo ya kazi pia imekuwa kipaumbele, na kwa sababu hiyo ndio sababu tumeambia William Ruto tunataka kuandikiana, we want to write an MOU, a charter kama vijana. Kwa hivyo tumekuja na kitu inaitwa Youth Manifesto. Tofauti yetu na akina Onsarigo ni kwamba wale manifesto yao imeandikwa na maprofessors, wale ambao akina Makau Mokwa na wale wengine wakubwa kubwa, sio vijana. Sisi tuko na manifesto yetu tumeandika kama vijana, na kuna siku kabla sisi uzinduzi wa manifesto yetu tutaketi na Ruto na wale principals wa Kenya Kwanza, tutawaelezea ni nini tunahitaji kama vijana, alafu tutaketi chini tuweke kalamu na karatasi hapo chini, alafu tusign. Na akikosa kufaulu ama ku implement hizo vitu, we will hold him accountable.
Naam.
Semi kitu, semi.
Ngoja ngoja kidogo tu, kidogo tu.
Ama utakuja kujibu baada ya mapumziko.
Manifesto yetu haijaandikwa na maprofesa. Ngoja. Vijana pia wamechangia.
Utakuja utueleze vizuri Onsarigo baada ya muda usio kwa mrefu.
Bana. Haya.
Mtazamaji, bado tuko na ndugu zetu hapa ambao wanawakilisha ule muungano wa Kenya Kwanza na Azimio. Tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu.